Ni wa 5. Mtu anisomea hapo.
Kuanzia 1.
Kuanzia hapo 1.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Baada ya hayo palikuwa na siku kuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibu maji. Basi yeye
Akayatibua.
akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia kwa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na
Hapo tu Bwana asifiwe sana. Hapo wakati sasa Yesu mwenyewe ako live. Hapo Biblia inazungumza vizuri na inaeleza vizuri sana. Nasema baada ya hayo palikuwa na sikukuu kubwa tena ya Wayahudi. Alafu Yesu akaenda huko. Na alipoenda huko, hapo kulikuwa na birika 5. Mahali ambapo watu walikuwa wanaletwa kila kabila, kila ukoo, watu waliokuwa na shida zao. Haleluya.
Amen.
Watu wakati wamepelekwa pale ni watu waliokuwa na shida. Na Yesu akakubali kwenda huko. Haleluya.
Amen.
Na kabla Yesu hajawahi kwenda huko, kulikuwa nafasi ya malaika alikuwa anashuka anatibua yale maji, na kulikuwa na sheria, mtu wa kwanza peke yake ndio alikuwa anapona. Haleluya.
Amen.
Lakini tukisoma hapo chini utakuta mtu aliyepelekwa pale na akamaliza miaka mingi sana. Lakini nikichunguza na kuingia sana kiroho, tunaona yule mtu alienda mpaka akajua mambo ya pale. Haleluya.
Amen.
Yeye alienda akajua mambo ya pale mpaka akajua masaa yale malaika hushuka na kutibua maji na wagonjwa wanapona, lakini yeye haponi mpaka akajua masaa wakati malaika anafanya nini?
Anashuka.
Anashuka. Hata maji yakitibuliwa anaona yametibuliwa. Na wakati wagonjwa wanapona, yeye anaona wagonjwa wanapona. Mwaka, miezi, mawiki, masiku, mpaka miaka 38. Lakini bahati yake moja, Yesu akakuja na mambo yaliyo tofauti na kukosa kuingia kwa kisima.
Amen.
Halo?
Amen.
Yule mtu hakujua mwenye kisima. Na ndiposa unakuta saa hii watu wanaponywa magonjwa aina nyingi sana, lakini hawaamini ni nani anayewaponya. Halo?
Amen.
Sasa kama watu hawataunganishwa na Yesu mwenye ambaye anayeponya. Hapa kulikuwa na shida ya huyu mtu, alizoea mahali pale. Kama ni dini, alikuwa amezoea dini yake mpaka machibu. Haleluya.
Amen.
Na yeye hakuna mtu angeenda peke yake kwenda kwa kisima. Biblia inasema kwamba yeye akakosa mtu wa kumpeleka.
Mpeleke.
Yeye alikuwa anategemea mtu. Bwana Yesu sana.
Amen.
Sasa kama utakuwa ukitegemea mtu, hakuna uponyaji unaweza ukapata katika roho yako. Hakuna muujiza unaweza ukaupata, maana unategemea mtu. Haleluya.
Amen.
Na ndio unakutana wale watu wote walioletwa hapa, hakuna muujiza unaweza ukapata, maana kwa hilo. Na hakuna siku usipong'ang'ana na kujiondoa katika kiasili cha kwako, ukajiondoa katika madhabahu za kwenu wewe mwenyewe, huwezi kumfikia Yesu, maana humjui. Watu wengi wamejua tu apostle, lakini hawajui Yesu.
Hata ile miujiza mingi inayotendeka hapa, watu wengi bado hawajafungua mawazo yao kwamba ni Yesu anayefanya ama ni Yesu anayetenda. Sasa Yesu akaenda mwenyewe katika kile kisima.
Amen.
Maana watu walikuwa wamezoea malaika anashuka, ndio ikaanza kuleta yes. Jamaa ko chini, na kukatokea kitu kilichokuwa rahisi sana. Yesu alipofika pale, jambo rahisi tu. Bwana sasa.
Amen.
Kitu rahisi.
Rahisi.
Bele Bwana si ukuje godoro. Haleluya.
Amen.
Na hiyo ndio shida imeingia kwa wanadamu sasa hivi. Mtu anaweza kuja hapa kuna shida, lakini baada ya dakika 3-4 anaanza kunihubiri.
Kubiria.
Unafikiri mtu atapona? Anaanza kunitabiria. Yeye atapona huyu mtu. Anapata dadi yao. Sasa shida ya mwanadamu sahihi ni wakati wa Yesu ako live. Kama wakati huo watu walikuwa wanasumbuana na Yesu, na wakati huu Yesu atasumbuana na watumishi zaidi. Ha? Ukimweleza mambo ya madhabahu ndio ataanza kukueleza sasa. Hapo madhabahu wewe kumanya lakini hapo kende kanikatoke baba. Na hukumanya kana sikiracho wala tigina. Kumbe hisi ndio hii madhabahu imekuangamiza. Haya hakuna katoke baba bana. Kwa punde kiko. Mwambia Mungu anasema nini? Utakufa na afya yako na miaka yako.
Amen.
Chati kurungo mindi binko kwa gosia kwa gosia. Utakufa na afya yako kamili. Haleluya.
Amen.
Hata mimi wanaeleza watu kama bwana kwa vika si miaka ngapi macho inaanza kupotea. Dai macho yako.
Amen.
Nasikia shangazi. Dai macho yako, dai mwanga wa macho yako, dai afya yako, dai miaka yako ile iliyopotea huko. Ndio utafaulu. Lakini huyu mtu naye ukisoma hapo endelea na Isaya. Mbona si chama huko nangani?
5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani.
Hapo, haleluya.
Amen.
Uponyaji umekuja, lakini bado hali ya kutia vile mtu unapenda huko kaa huyu. Unampata? Uponyaji umekuja, lakini yeye anasema shangazi yangu hayuko karibu. Haleluya.
Amen.
Uponyaji wa kuangamiza madhabahu za kwenu unasema mjomba yangu hayuko karibu. Mjomba yangu alienda Katari. Na unajua unakunywa hapo hapo na unakojolea hapo hapo. Na wewe ndio ulikuja ukawachiwa kikapu kwamba mwandugu unaenda kimonu kikapu kuchitunzege. Na ilipowekwa ulipomaliza wiki moja wiki mbili stroke ikakushika. Sasa Yesu amekuja ndiku kuta kodoro kwa kuna kuoa lakini uko mwani duka akimonu Katari mpaka uje. Sasa shida ni yako mpendwa. Yesu amekuja akusaidie. Hapo Biblia inazungumza wazi kwamba akishuka pale, akifika pale kwenye mkutano, alielekea kwa yule mwenye shida. Ama
Ndiyo.
hapo ninasema nini? Nasema alijua kabisa huyu mtu amekaa miaka 38 na shida.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, Mungu anajua shida ulio nayo na ilianza lini. Sasa nganyira kunyerere kwenda kushekeho.
Sasa haleluya.
Amen.
Ngani mabishano sasa. Yesu anakuambia kwa nini kuna kuoa lakini kwa sababu kumweka laini hai kumko agodare ahamndarwenda Katari mpaka uche hatuba meri ya mwaka bado mwaka kumweri ni mitauche. Na unajua mtumishi wa Mungu amefika kwa mpaka sasa unasema mnduko Katari no uchafunya rusa mkoba kwa ba gufunyo na kwabya gocho yaeni kwabya nyaeni kwabya ngira bandu hasara rengwa pampasi sama na mtini tangwa pampa sama mangwa ba
Eh.
Sasa Bwana sasa Yesu ameshafika na ameshakuja kwako, hata kama uko nyumbani ameshafika kwako.
Amen.
Amejua miaka yote uliyoteseka na anajua ni kitu gani kinakutesa.
Amen.
Waishi tu. Lakini wewe unasema ni ya mjomba, wewe unasema ni ya babangu mkubwa. Hii haiwezi kutolewa kama babangu mkubwa hayuko. Na wewe ndio umeteseka, uko chini, unajikunyia, unajikotolea ndani chini. Na hata sasa watu wameanza kukukataa. Watu wamehama. Gara kwa furu rubenyi kwa sindani ya rubenyi di. Paka mesogi laka. Sasa ngoja mtoto anaenda Katari. Alisisa. Hebu endelea hapo chini usikie. Sikie hiyo mzee.
7. Ule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Kitu rahisi tu. Sima kunja godoro.
Simama.
Simama. Wachana na miungu ya babu yako. Wachana na miungu ya nyanya yako. Jitoe.
Amen.
Hii ndio imekuweka chini. Kitu rahisi tu. Haleluya.
Amen.
Na nikirudi nyuma inaonekana huyu mtu alikuwa ni mtu wa dini. Maana hapa lugha mtarata. Kukunja godoro hawezi kukunja mpaka ukuchiro. Sasa na Yesu hapa anakuja ufanye wewe mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ufanye wewe mwenyewe.
Wewe mimi.
Yesu anataka mtu binafsi mwenyewe. Ndio alikuja akaangalia watu akaona mwenye shida kubwa ni huyu mtu wa miaka 38 huyu. Sasa Mungu mwenye mara kwake. Na leo ndio inatakiwa apate muujiza wake. Lakini watu angalia sasa. Hadi kuna mndunguni mauso wa maji. Sasa kachazikana machidi mendelewe chemka. Haleluya.
Amen.
Na hakujua siku hiyo maji haikuchemka. Aliangalia saa anaona maji haijachemka. Na kama sange geni dizerwa kachazikana machidi mendelewe chemka. Na saa hiyo hiyo tena ndio anazungumziwa na Yesu, na Yesu amtambui. Mando memman. Wabareda mara wake sababu sasa. Bwana Yesu.
Amen.
Neno la Mungu linakufikia. Neno la Mungu linakufikia hata uko wapi. Yesu yuko hapo hata kama uko nyumbani. Mungu anakuona hapo. Yeye anakuja tu hapo. Lakini mabishano sasa. Nilikuwa ninauliza, nazungumza na mzee mwingine. Akanizungumza akamwambia mambo ya madhabahu. Kaniambia ya ugende kakaroke baba. Tangombe tangicha kwa kutenganisha. Hii ni madhabahu inakutesa. Hii bahati za mie. Gadaka wewe. Kama sasa wewe umefaulu, watoto wako wote ni mansoro. Nikamuuliza, hii majina ya watoto wako uliwaita kina nani? Ne banga peke hapo. Basi baba zako walikuwa hawataki Mungu. Sasa hii majina Mungu anasema na yaondoa. Kizazi cha kwanza si wewe, kizazi cha pili. Biblia inasema kwamba kizazi cha pili inafutwa kumbukumbu ya ukoo wenu.
Sasa kama unataka kuvunja madhabahu sekewe seria weke kulegero kubonwana bon basi wengi isakiri kwa kanisa beshama kindunyasi ya sasa hebu ndio nesa.
9. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliniambia, jitwekee godoro lako uende.
Hapo bwana sasa siona sasa zile zilikuwa ni sheria zao za dini.
Amen.
Sabato hakuna siku mtu anaweza kabeba jembe ama kabeba chochote. Watu walipika kama jana, vikasha kutu na vikavika maolegao na vikarimisha moto. Hakuna moto itawaka siku hiyo, siku kama ya leo hakuna. Sasa Yesu amekuja pale kubadilisha mambo. Siku hiyo anaambiwa bebe godoro na ni siku ya Sabato. Na yeye hakujua kama ni Yesu mwenyewe. Na yeye hakujua kama Yesu ndio Bwana wa Sabato.
Amen.
Waje kotera wako na godoro. Sasa.
Amen.
Kwa nini unabeba godoro? Hai, hai, simanyani bada. Hata kwa kuna makosa. Hai Mungu anaanza rangu. Unajua hakujua ni nani? Hata penye alikuwa anajua tu mchunga nini? Bustani hapo. Hakumjua.